Shosti, tusemezane. Kuna swali nataka niwaulize wakaka, wa baba, jinsia ya kiume. Hivi ni nani aliwaambiaga wanawake wanataka nguvu za kiume? Hivi kikao gani mnachokaaga wote mna formula moja kwamba wanawake wanataka nguvu za kiume? Mshai kuwauliza wanawake nguvu za kiume kwao ni nini? Eh? Au nyie mnajua nguvu za kiume ni 6 kwa 6 tu? Nguvu za kiume kwa mwanamke sio hizo. Mpo? Nguvu ya kiume kwa mwanamke ni mwanaume anaitekea familia. Hiyo ni nguvu ya kiume. Mwanamume anaitekea mke wake. Hiyo ni nguvu ya kiume. Mwanaume anayesimama kufanya familia iwe safe. Hiyo ni nguvu ya kiume. Mwanaume kuwa muhimili wa familia. Mwanaume anasimama kwenye position yake. Hiyo ndo nguvu ya kiume. Nguvu za kiume mnazozitafuta, ndio maana wengi wenu mnaishia kwenye frustration kwa sababu mnatafuta kitu ambacho wanawake wengi hawakitaki. Mnakaa mnanunua madawa, mnafanyaje? It's not about six. Yani sio, nikisema six inamaanisha sio 6 kwa 6. Nguvu za kiume kwa mwanamke, anataka mwanaume ambaye he's there, he's always there kwa kuraise watoto, kwa kufanya maamuzi, kwa kumpigania yeye mwanamke pamoja na familia. Lakini wanaume wote mmekuwa na formula kama wanawake wote tuna formula? Hamna. Hata sisi tukikaa vikao vyetu sio kwamba tunakaa vikao vya kusema sisi tunataka mwanaume akufanyie hivi, afanyeje. Hapana. Hiyo ni part ndogo sana katika nguvu za kiume. Sasa kwa hizo nguvu za kiume ambazo mnaziongelea, basi kwa wanawake, kaeni na wake zenu muulize nguvu za kiume kwa wanamaanisha nini. Sio mkae vijiweni na kujiaminisha nyinyi wanaume kwa wanaume kwamba nguvu za kiume kwa mwanamke ni 1 2 3. Hapana. Nguvu za kiume kwa mwanamke ni tofauti na ni zaidi ya hicho mnachokiwaza mkikaa vijiweni. Rudini nyumbani, kaongeeni na wapenzi, dada zenu, sawa, jinsia yoyote ya kike ambayo unaona yuko anaweza kukushambulia maana ya nguvu ya kiume kwa mtoto wa kike. Lakini sio hicho mnachokizaa. Hicho kikao chenu mnavyokaaga hivyo hivyo vikao vyenu mnavyokaaga nyinyi kama nyinyi, yani mnakaa eti wanaume kwa wanaume mnawajadili wanawake. Unaacha kukaa wewe na mke wako kujijadili wewe na yeye anachokitaka, unakaa ukajadili na mshikaji jinsi ya kumhudumia mke wako. Nguvu za kiume sio hivyo kwa mtoto wa kike. Na sisi tumesema hizo nguvu za kiume mnazosema ongezeeni na hizo tips, afu uone kama mahusiano yatayumba. Unaanza kusema oh, mimi namridhisha, namfanyaje? Unamridhisha alafu mkishapata watoto uleti ada, uleti kodi, uleti nini? Sasa hiyo nguvu yako ya kiume iko wapi? Nguvu ya kiume imebaki tu kwenye mashuka. Kuna mashuka na baada ya mashuka. Mpo. Kwa vikao vyenu mnavokaa ongezeeni na hizi katika kushauriana. Mpo watoto wa kiume?